Kuna mwamba wa kazi ndani ya kikosi cha Yanga. Chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi ni yeye wa kumuita mdaka mishale Djigui Diarra. Huyu mwamba ni chaguo la kwanza ndani ya ligi kuu bara, amecheza jumla ya mechi 17. Katika mechi 17 ambazo amezicheza Diarra ambaye ni kipa namba 1 wa Yanga kakomba jumla ya dakika 1530, amefungwa mabao 9, kafungwa akitimiza majukumu yake akiwa na clean sheet 11 msimu 2023-24. Hapa tunakuletea mechi ambazo alikaa langoni ambazo ni hizo 17 pamoja na matokeo yake. Ilikuwa namna hii: namba 1 Yanga 5-0 JKT Tanzania, 2 Yanga 1-0 Namungo, 3 Ihefu 2-1 Yanga, 4 Geita Gold 0-3 Yanga, 5 Yanga 3-2 Azam FC, 6 Yanga 2-0 Singida Fountain Gate. Kwenye Kariakoo Derby alianza pia, ilikuwa Simba 1-5 Yanga, Yanga 4-1 Mtibwa Sugar. Mchezo wa 8 na mchezo wa 9 ilikuwa Tabora United 0-1 Yanga. Alikamilisha kete yake ya 10 ubao uliposoma KMC 0-3 Yanga. Mchezo wa 11 ilikuwa Yanga 5-0 Ihefu. Mchezo wa 12 Yanga 1-0 Geita Gold, na mchezo wa 13 ilikuwa Azam FC 2-1 Yanga. Kete yake ya 14 Diarra kuanza langoni ilikuwa Singida Fountain Gate 0-3 Yanga, na mchezo wa 15 Yanga 2-1 Simba. Hivyo kadaka dakika 180 kwenye Kariakoo Derby akifungwa mabao mawili na akishuhudia wakifunga jumla mabao 7 na pointi 6 zote ni mali ya Yanga. Kete ya 16 JKT Tanzania 0-0 Yanga, na ile ya 17 ambayo imemkamilishia dakika 1530 uwanjani ilikuwa ni Yanga 1-0 Coastal Union. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Nipo jijini Dar es Salaam, bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hussein Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora zenye.